Aliyekuwa akiomba Mungu, akishukuru Mungu, akitoa sadaka, siku moja ya mchana kati, mara moja malaika akamtokea akasema, Kornelio, unaoyafanya yanasikika mbele ya Mungu kama kumbukumbu, lakini haujulikani huko. Lakini Mungu amekufurahia, Mungu alikuchagua tangu zamani, ila unakosewa mtu akukuambia neno. Utume uite Petro, yuko Yopa, afike atakusaidia. Mnajua hadisi, lakini shairi la Mathayo 3:3 linasema hivi: Aussitôt j'ai envoyé vers toi. Iko anasema na mtu mwenye iko mbali, mwenye iko pale. Viens, viens, non, viens, viens, viens. Mara moja nilituma watu kwako, Petro, nao umefanya vema kufika. Hivi sasa tunakaa mbele ya Mungu tupate kusikia yale Bwana ameweza kukuagiza. Tuombe Mungu. Seigneur Jésus, tunakuja mbele yako kwa ajili ya yule ulimteua leo aweze kunena, kijana mdogo. Lakini Mungu uko wa ajabu. Siku moja ulitumia kijana wa miaka 8 ndiye aongoze taifa, na alipoongoza alichoma vitu vibaya, miungu ambayo ilikuwa imekaa katika Israeli, na aliingia hekaluni. Alipofika ndani akaamuru lijengwe hekalu lifagiwe upya, na ndani ya mabomoko alipata kitabu ambacho kilikuwa kilipotea, na kiliposomwa mioyo ya watu wote ikavunjika. Tumia kijana huyu kwa ajili ya kuzungumza na mioyo yetu. Haizuru miaka, haizuru experience, haizuru urefu, haizuru nini, lakini ni wewe Mungu unasema na wale uliowaomba kupitia kijana. Bariki mkutano, bariki mafundisho yetu, tuwezeshe kuona neema yako. Tunakushukuru milele yote katika jina la Yesu Kristo, amen. Watoto wataondoka na sisi tutakuwa tuko tunamshindikiza. Tous unis, tous unis, nous aimons Jésus.
Jésus-Christ, tous unis, nous aimons Jésus-Christ. Tous unis, tous unis, nous aimons Jésus-Christ. Alléluia, gloire à toi Seigneur. Alléluia, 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 gloire à toi Seigneur.
Jambo kanisa tena. Ninashukuru Mungu sana tena kunipatia nafasi mbele yenu. Hakika ni neema tu ambayo Mungu amenipatia ili niwe mbele yenu. Ninashukuru tena Mungu kwa sababu hakika namna vile Safari alisema Mungu anatuepushaka na hatari za mingi mingi sana. Jana nilikuwa niko natoka Birere, nilijitupa kwa matreze. Lakini ilifika wakati nilikuwa kwa moto, tuligongana na mwingine motari, kila mtu akajitupa nafasi yake. Mungu akatutosha mahali pale. Anduka ile nashukuria Mungu. Na tulikuwa tushatoka pale, tunaenda tena tushapita kwa aeroport tu kidogo. Tena mwingine akatugonga akaangukia kule, sisi tukaendelea tena na safari. Ile Mungu alitutendea jana, inacha ninashukuru Mungu. Na mbele tuingie kwa somo yetu ya leo. Nitatoa kwanza baraka kwa somo ambayo ilipita Dimashi, kwa sababu somo ambayo ilipita Dimashi ilitubariki. Na somo tunazozipitia ni zile ambazo tu zilitubariki katika mkutano ambao ulikuwa Kaina. Baraka yangu ndani ya somo ambayo ilipitika Dimashi, nilienda kuta kwamba kazi ya moto anduka Inamchokeshaka sana, na mwisho anaenda angalia ke vyote venye alikuwa anafanya ni matope. Njoo yenye Paulo alienda kaona akasema, sasa bwana, ya zamani yote natazama kama matope. Ni juu yote yenye alikuwa anafanya iko na iko natumikia Mungu, iko na kazana, anatumikia Mungu. Aloro Mungu sana anajitokeza kwake, anajifunua kwake, anamwambia sijui nini kwa piga miguu yako mni. Eh bwana. Ndio akaenda elewa kwamba yote ambayo alikuwa anaifanya ni bure na haikumsaidia na kitu. Antuka ile ilikuwa baraka yangu kwa somo ya Dimashi. Kazi ya mtu inamchokeshaka bure na mwisho anaenda angalia ke ewa ni alikuwa anafanya ilikuwa tu ni matope. Na kwa somo yetu ya leo ambayo mimi ilinibariki katika mkutano wa Kaina ni somo ambayo inasema wote walioitwa walivikwa wingu. Ndio somo ambayo ni asubuhi ya leo ambayo tutaipitia, kwa sababu kila mwenye aliitwa, hakuna watu ambao wanaweza kuitwa na wingu ikose. Wote walioitwa ni sherti wingu ionekane. Katika somo hii tutasema juu ya, tuna pointi tatu ambazo tutasema juu yake na tutakuwa tumemaliza. Kitu ya kwanza ambacho tutasema juu yake, tutaeleza wingu ni nini, na tutakapoeleza wingu ni nini, anduka tutaelewa zaidi na tutajua ile wingu ni nini. Na kitu ya pili ambacho tutasema juu yake, tutasema juu ya wingu. Kwa nini wingu tu ndani ya safari? Donc ile nayo ni pointi ya pili ambayo tutazungumzia, wingu tu msafari. Mungu ndiye anasema sasa hii walioitwa, hii tu ndio yenyewe itaendelea kuwa pamoja nao katika safari. Kitu ya mwisho ni kusudi la Mungu kwa wale ambao wamevikwa wingu, na itakuwa ni mwisho ya ibada. Tutaanza kwanza na kitabu ya Wakorintho. Wakorintho wa kwanza sura 10 shairi la kwanza na la pili ni pale tutasema. Soma kwanza. Sijui nitajisaidia na Frère Gervais kwa akitusomea.
Wakorintho wa kwanza sura 10 shairi la kwanza inasema hivi: kwa sababu ndugu zangu, sitaki mkose jua ya kama baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakipita katikati ya bahari, wote wakabatizwa na Musa katika wingu na katika bahari. 3.
Tunaweza kuishia pale. Tusikose kujua ya kama baba zetu walipita katika bahari, wote wakabatizwa katika wingu pale mbahari. Wingu kwanza, kitu ya kwanza ndani ya mashairi inaendelea kuonyesha kwamba ni nini? Ni ubatizo. Na hii njope yenye tuta decortiquer sana tukiendelea kuona ubatizo, ile ubatizo ni nini? Sababu watu wengi njo kitu yenye imewasumbua na njo kitu yenye ulimwengu, kitu ambayo imevichwa kwa ulimwengu ni ubatizo. Ndio kitu ambacho kimefichwa kwa ulimwengu. Lakini mashairi imesema kwamba wote ambao walipita katika bahari na waliovikwa wingu ilikuwa ni ubatizo njo yenye walipata. Basi ubatizo sasa ni nini? Tutaendelea, tutasoma mashairi ili tuingie kwa somo hii Kutoka sura 13 shairi la 21. Kutoka 13 shairi la 21 na la 22.
Kutoka sura 13 shairi la 21.
Ndio.
Shairi la 21 nasema hivi: Bwana akakwenda mbele yao mchana kwa nguzo ya wingu kuwaonyesha njia, na usiku kwa nguzo ya moto kuangazia waende mchana Na usiku. Nguzo ya wingu kwa mchana, wala nguzo ya moto kwa usiku haikuondoka mbele ya watu.
Tunashukuru. Nimeona hii mashairi mawili ambayo tunasoma ni pale ndiko kunaendelea kuonesha ubatizo. Kwanza mwa Korintho ilisema ni ile wingu ni ubatizo, na ubatizo ni kufa na kufufuka. Na wana wa Israeli walipovuka katika bahari, walipovikwa wingu, ile njo ilikuwa ubatizo, ilikuwa kitu ambacho walikuwa hawana. Katika mashairi ambayo Frere anatoka kusoma pale, inaendelea kuonesha kwamba ubatizo ni njia mpya, sababu mashairi yanaendelea kuonesha kwamba ilikuwa njia mpya, na tena mashairi inaendelea kuonesha kwamba ni nuru. Ubatizo ni nuru tena. Kusema ubatizo ni kufa na kufufuka, anduka njo kweli ile. Wana wa Israeli kabla walikuwa wangali ndani ya utumwa, kabla hawajavuka ndani ya bahari, kabla wingu haijaonekana kwao, walikuwa na wangali mu maisha ya utumwa. Ile ndio maisha ya utumwa yenyewe. Kama wingu haiyaonekana kwa mtu, inakuwa ni maisha ya utumwa, ndio mtu angali ndani yake. Na wingu inapoonekana ama ubatizo unapoonekana, ile inakuwa ni maisha mapya ambayo yanaanza, au maisha mapya ambayo mtu anaingia ndani yake. Njo ubatizo ule ni maisha mapya, ni njia mpya ambayo Mungu mwenyewe amepasua ili mtu atembee ndani yake. Na ile ubatizo ndio nuru ndani ya safari ya watu ambao wameitwa. Niliendelea kuchunguza hii mashairi yenyewe, ndugu anaendelea kusoma, nikaenda kuelewa kwamba ubatizo ndio ilikuwa alama, ile wingu ilikuwa alama kwa watu ambao waliitwa. Hakuna mtu mwenye ataitwaka akose alama. Watu wote ambao waliitwa kuna alama ambayo walipewa, na ni ile ubatizo ambayo tunasema juu yake, ni ile wingu ambayo tunasema juu yake, ambayo ndani yake katika kuvuka bahari ile ndio ilikuwa alama. Na ninafurahi, nilikumbuka sasa nilikuwa naandaa hii somo, sasa nilienda kuta ke ni alama, nilikumbuka wimbo wa La Revelation ambayo inasema alama hii ni fumbo, kwa alama ambayo ni fumbo kwa wasiokuwa na imani. Na kama ni fumbo, ndio maana watu wanaweza kufanya vitu ambavyo wanafikiri ndio ubatizo, na wanapoifanya wanavaa manguo halisi hizi na wanasema eti wamevaa mtu mpya, na sasa utaenda wakuta kesho ile nguo wenyewe walivaa tena inachuya. Lakini kusema mtu amekufa na amefufuka ni kuendelea kuonyesha kwamba haiko tena yeye ndio ataishi, kuna mwingine ambaye anaishi, yaani Kristo. Kwa maana kuvuka bahari, nilienda kuta wana wa Israeli wanapovuka bahari iliwapatia vitu vingi ambavyo niliona kwao. Kwanza, kabla walikuwa hawajavuka bahari, walikuwa wananungunika, wana regrete donge, wanasema niko naona adui, wanasema hapana, huyu adui tu anataka tukamata. Me wanapovuka ile ilianzisha wimbo, kwa sababu wamevuka, ukakuwa wimbo ambao unaanza. Ile kilio yenyewe ilikuwa kule mbele na wiko naona adui, ikaishia pale. Wakaona ke adui ameteketea ndani ya ubatizo, ndani ya wingu, ubatizo ambao tuko na utangaza muda huu, ambao tuko nasema juu yake, ambao tunapewa na Mungu. Antuka Unaletaka adui kukosekana ndani ya maisha ya mtu na unaleta ndani ya mtu kitu kipya ambacho ni alama ya kuonesha kwamba huyu mtu ana kitu kingine ambacho amekuwa nacho, na kile kitu kingine ni ahadi ya Mungu yenye mwenyewe Mungu alisema donge mbele ya ende na wana wa Israeli, ama mbele hata ya kuweka misingi ya ulimwengu, alionaga watu wake ni sherti atembee pamoja nao, njoo ahadi yake. Donge watu wa Mungu ni sherti Mungu atembee pamoja nao. Hii iko mu kitabu ya Matendo ya Mitume sura 2. Takuwa na usomi kwa sababu mashairi yanaendelea kuonyesha kwamba watu walioitwa kuna ahadi ambayo Mungu aliwaahidia, na ni ile ubatizo tu ili watembee ndani ya upya. Matendo ya Mitume sura 2 shairi la 38.
Matendo ya Mitume sura 2 shairi la
38.
38 ya Matendo ya Mitume sura 2 inasema hivi: Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mupate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mutapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote. Kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu.
Tunashukuru sana. Hii ni kitu ambacho Petro aliambia watu wakati roho ilipokuwa imeshuka. Ameshaeleza ile kazi ambayo Kristo alifanya kwamba anduka ile kazi ambayo Kristo alifanya kama Kristo ndio Mungu ambaye ataweza kutawala. Na ndio maana ubatizo tunasema ubatizo ni ahadi, yaani ni kusema ni Mungu pamoja na watu wake. Haiko kitu kingine, Mungu pamoja na watu wake ambao walitosha ndani ya utumwa. Ile ndio ubatizo. Mungu mwenyewe pamoja na wale ambao ametosha ndani ya utumwa, kusudi yeye mwenyewe aende atembee nao katika safari. Ndio ubatizo huo, kwa sababu hakuna yule ambaye atapaswa kuitwa na sasa Mungu amwachililie atembee mwenyewe, lakini ilibidi anapoita watu atembee pamoja nao. Na ndio maana mashairi yenyewe tulisema pale mwa Kutoka sura 13 shairi la 21 na 22, ndio alisema Mungu alikuwa kwao nuru usiku na, nuru kwao usiku na mchana akiendelea kwao akiwaproteje na ile na jua ya mjangwa. Mungu ndio alikuwa pamoja nao, jua baprotege, jua ya jangwa isiwapige, ndani ya usiku aendelee kuwa kwao nuru. Ni ile ndio ubatizo, Mungu pamoja na watu wake wale ambao wameitwa. Hakuna mwenye ataitiwaka. Na sasa Mungu amwache atembee mwenyewe sasa. Hapana. Batizo ni kuonekana umeitwa, na hapo unapoitwa Mungu atembee pamoja na wewe sasa. Sasa tukienda kuendelea, tunafika kwa kipande pointi ya pili ambayo nasema kwa nini tu wingu katika safari. Nilikuwa niko hapa niko nachunguza ile. Nasema Mungu mbele atoshe wana wa Israeli katika utumwa. Kulikuwa na iko na zingine formula zile anaweza tumia. Petete hata unakuja Farao anashituka tu watu Mungu asha Warusha tu, wanashituka washafika ndani ya nchi yenyewe. Yenyewe ni ahadi. Ilikuwa Mungu ana ile uwezo ya kuwatosha tu kwenye walikuwa ndani ya nchi ya utumwa na wanashituka deja washafika ndani ya nchi ya ahadi. Juu Mungu ana uwezo wote. Lakini Mungu ni mtaratibu, na Mungu kusudi aoneshe nguvu zake, kusudi aoneshe nguvu zake ilibidi ubatizo tu uonekane ndani ya safari, ili aoneshe nguvu zake ambazo hakika anazo, na adui apate kuteketea, apate kuangamia. Juu na adui na mtu hataweza kusifu kama hakuona nguvu za Mungu. Yenyewe anaweza kaacha mtu asifu ni kwa sababu ameona nguvu za Mungu. Alo, uende shituka tu amekutosha ndani ya utumwa na ushituka umefika ndani ya nchi ya ahadi, utaweza kusifu hayo. Inabidi kwanza utembee pamoja na Mungu, ndipo uone unaona Mungu vyenye kuna kufanyizia ndani ya safari, na pale utaendelea kuona sasa jua ilinipiga, Mungu aliniprotege. Nilikosa chakula, Mungu akanipatia chakula ndani ya safari. Ile wingu, mashairi ya Hesabu sura 9 shairi la 17 ndio inasema kwamba ile wingu ilitembea na wana wa Israeli, wakati inaposimama wana wa Israeli nao ile saba nasimama. Wingu inapo hatua nao ile saa inaposimama wana hatua wanafuata wingu. Na ile wingu ndio ilikuwa inaonyesha njia, hakuna mwanga alijua sasa hapa ndio tutapita kusudi tufikie ile nchi ya ahadi. Ile wingu hayo pekee pekee ndio ilikuwa inawatangulia inawaonyesha njia, hapa ndio tunapasha kupita. Donc ile wingu ndio inaonyeshaka njia, ile wingu ndio njia ndani ya safari. Ile ni vitu ambavyo nilivipata ikiendelea kuonesha kwamba hakika kama wingu haiko mtu hataonaka, hatajuaka nguvu za Mungu, hatajuaka yale ambayo Mungu amefanya. Juu ile wingu ndio mwenyewe unaiweka saa Mungu ameteketeza adui kupitia wingu, ndio kuna Mungu ameteketeza adui. Na kwa ile ndio ambayo niliendelea kusoma kitabu ya Waroma sura 8 shairi la 2 mpaka la 7 itatusomea.
Waroma sura 8 shairi la 2 inasema hivi: kwa sababu sheria ya Roho ya uzima ulio katika Kristo imenifanyiza huru kwa sheria ya dhambi na kufa. Maana yale yasiyowezekana kufanya kwa sheria, kwa sababu ilikuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu alituma mwana wake mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, hata haki ya sheria itimizwe ndani yetu, tusiotembea kufuata maneno ya mwili, lakini kufuata maneno ya Roho. Kwa maana wale wanaofuata maneno ya mwili wanafikiri maneno ya mwili, lakini wale wanaofuata maneno ya Roho wanafikiri maneno ya Roho. Kwa maana nia ya mwili ni kufa, lakini nia ya Roho ni uzima na salama.
Salama. Tunashukuru sana. Hii ni mashairi ambayo inaendelea kuonyesha wale ambao Mungu yuko pamoja nao, namna vile wanavyotembea, wanaenenda kwa Roho, wanaenenda kwa nguvu za Mungu, wanaenenda donge hatua kwa hatua, hakuna hatua yenyewe wanaweza kukata ni pasipo Mungu. Na hii tulipata ni katika kazi ile ambayo Kristo alifanya juu ya msalaba. Ile ndio ilikuwa ubatizo ambao tuliupata, na ile Tunapopata ule ubatizo, tunapokufa na kufufuka pamoja na Kristo, kuna maisha mapya ambayo Mungu alitupatia na tunaenenda bila shaka, kwa sababu haiko tena sie ndio wenyewe tuko naishi, ni Kristo ambaye anaishi ndani yetu. Ni yule ndiye anayetuongoza, ni yule ndiye anayetutawala, ni yule ndiye anayeongoza hatua zetu njia zote zetu tunaweza pita ndani yake. Tunaendaka na tunaiwa ke anduka kwa hiyo tunaelekea tutafika, sababu ule njo asirasi arabuni ule njo mwenye arabuni aro donge, ule njo mwenye anatuasiremu safari yetu, ule vraiment njo mwenye anachaka tunatembea tukijua kwamba tutafika mwisho, sababu hatuko peke yetu, tuna Mungu ambaye anatuongoza ndani ya safari yetu. Basi tukienda kwa hapa, nilikumbuka kitu kingine na ninjo niliambiwaga Nikodemo, wakamwambia usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hautaona ufalme wa Mungu. Njoo wingu ile kuzaliwa tu mara ya pili, njoo ile usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hautaona ufalme wa Mungu. Kama ubatizo hayaonekana kwa mtu, ile kukufa na kufufuka, maisha mapya, njia mpya, eh bwana, hakuna kufika mahali ambapo tunaelekea. Lakini mashairi ya Wakorintho, tutakuwa na mashairi ya Wakorintho sura 12 shairi la 3 ambayo inaendelea kuonesha tu kwamba ule Roho hata ndiyo ubatizo. Wakorintho sura 12 wa kwanza sura 12 shairi la 13.
Wakorintho wa kwanza sura 12 shairi la 13.
Ndiyo.
Kwa sababu katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa katika mwili mmoja, kama Wayuda au Wayunani, kama tukiwa watumwa au wenye huru, nasi tumekunyweshwa katika Roho mmoja.
Ndiyo.
Kwa sababu mwili si kiungo.
Tunaweza kukoma mahali pale. Roho ule ni ubatizo, tumebatizwa katika Roho. Na hii anduka ni kazi ya Mungu kwetu, na ndio inaacha tunatembea na sirasi yote katika safari yetu. Bila shaka tunaenda kwa nukta ya mwisho, kusudi la Mungu ndani ya safari. Tutakuwa na kitabu ya Yohane sura 4 shairi la 14. Yohane sura 4 shairi la 14.
Yohane sura 4 shairi la 14. Lakini yeyote anayekunywa maji yale ninayomupa mimi hataona kiu hata milele, lakini maji ninayomupa yatakuwa ndani yake kisima cha maji yanayochemuka hata uzima wa milele.
Tunashukuru sana. Hii inaendelea kuonesha ile kitu ambacho Mungu alitupatia ni mpaka milele. Tutafika mpaka milele kwa Mungu, ile kitu ikichemushwa ndani yetu, kwa sababu ndio inatuongoza ile ubatizo, ile nuru ambayo ile ubatizo ambao tulipata katika Kristo. Na hii ndio iko ndani ya Waroma sura 6 shairi la kwanza ambayo inasema, basi tuseme nini? Tudumu katika dhambi, neema izidi sana? Ise hapana hata kidogo. Sisi tuliofia dhambi, namna gani tutakaa ndani yake tena? Hamfahamu ya kwamba tulibatiza katika Kristo na tulibatizwa katika kufa kwake? Hivi kama Kristo alivyofufuka na sisi tulifufuka pamoja naye. Donc hii ni mashairi. Na verse ya 6 Mwile ile mashairi nasema sasa, tukijua neno hili ya kama mtu wetu wa zamani alisulubishwa pamoja na dhambi, mwili wa dhambi uharibiwe, tusitumikie dhambi tena. Ile neno ndio ambayo Mungu anaendelea kutuonesha kwamba hakika kusema tufike mahali ambapo tunaelekea, tufike katika nchi ya ahadi ile ambayo tunakaa tukiwa na tumaini juu yake, ambayo Frere Sagesse alifundisha juu yake kwamba tunakaa na tumaini. Kusema tufikie ile nchi ya ahadi ambayo tunatumaini kwamba tutaishi ndani ya ile nchi, ni kwa sababu Mungu alitubatiza, ni kwa sababu Mungu iko pamoja nasi, ni kwa sababu Mungu ana hatua pamoja nasi, hatua kwa hatua. Na ndio maana ndani ya safari yetu tunatembeaka bila hoga, tunatembea kwa neema ya Mungu. Hatuna tena muda wa kutembea ndani ya maovu, kwa sababu ile ilisikilikana kwa wengine vibaya. Ukasoma Waroma sura 5, wengine wanaona kwamba neema ndio inakuwa sasa nafasi ya kufanya mabaya, sasa inasukuma watu ndio wafanye mabaya, neema izidi. Lakini mashairi yanaendelea kuonesha kama mtu alibatizwa katika Kristo, antuka ile na rasire mtu ile ndio inamletea mtu kutembea katika upya, na anatembea katika njia ya mupya ya Mungu ambayo alipasua, na anapotembea ndani ya ile njia, Mungu mwenyewe ndani ya ile njia anakuwa protection yake. Ndani ya ile njia Mungu yeye mwenyewe anaende. Donc kama leo watu wanaishi, unaenda kuta sasa leo nimeanguka, ni kwa sababu hakuna ubatizo. Unakuta leo mtu anasema aseme ewane vimenishinda na tembea nakosaka, donc tunakosea katika mawazo, katika kutembea tunamkosea Mungu, ni kwa sababu hakuna ubatizo. Lakini ubatizo unapofika ule njo ile ubatizo njo yenyewe inapatiaka mtu, na hata ongeza sema se ataongeza tafuta tafuta njia ushikazanie mwenyewe, lakini mwenyewe anatukazaniaka ndani ya safari yetu, maana tuelekezaka ndani ya safari yetu ni Mungu mwenyewe. Na hii ndiyo kitu kikubwa ambacho Mungu alitupatia purvike tufike ndani ya ile nchi ya ahadi ile ambayo Mungu mwenyewe alituandalia. Ni kutembea tu ndani ya neema ya Mungu, na neema ya Mungu ile inatufundisha kukataa ubaya wote, tunatembea mpaka anduka tufike ndani ya ile mji ya ahadi. Na ile yote ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, na ni yule ndiye atakayetufikiza katika ile nchi. Hakuna kazi ya mtu, hakuna kukazana ya mtu, antuka yote ni kazi ya Mungu. Na ile ndio nilipenda tu tupitie mchana wa leo. Mungu atubariki.
Nitaimba wimbo yenyewe haifanani na mafundisho. Shetani ananijaribu, lakini utani. Tuache kwanza, tuache kwanza. Mimi naona watu wanasikia huzuni sana. Hakuna serikali hapa. Mnaogopa mara moja. Unaweza tunatazika mtu. Mlishapoteza njoo nyimbo nyingi, mtazipatia tu. Mtazipatia tu maneno ya Hapana, niko naangalia kisi watu washakamata machafu, sijui kama kulikuwa kidole. Utayarishe tumalize kwanza wimbo. Kile kipindi cha wimbo nilipenda msikamate machafu. Si vile? Shetani ananijaribu, lakini utanipa nguvu, unisaidie ninaomba, niende mbele nawe Yesu, niende mbele nawe Yesu, katika neno lake Mungu uniwezeshe kila siku, niende mbele nawe.
Ananijaribu, lakini utanipa nguvu. Ninaomba niende mbele na wewe Yesu. Si vile shetani ananijaribu. Kijana, sema kwanza maneno yako, sababu huenda inaweza kuwa nitayajibia.
Mie nasema juu ya somo napata baraka. Ndiyo. Ninaona ubatizo inakuwa plan ya Mungu kwanza. Naona sie wanadamu hatuna uwezo wa kukaza mtu abatiziwe, kwani wakati Mungu alijitoa akuye tubatiza, ilikuwa plan yake. Haiko sie ndio tulimusollicite akuye huku juu akuye tukufie, mais ilikuwa déjà plan yake juu atubatize. Yaani sie wanadamu, sie kama mie siwezi ambia huyu nse acha zambi okoka, mais Mungu ajifunue kwa yeye amupatie neema aokolewe.
Wewe uko na mafundisho yako ya nguvu. Hawezi kuambia mtu aokoke kisha tutaambia wanani nyama. Siona kama ule nani wa nguvu kutushinda. Lakini mnasikia, lakini shetani ananijaribu. Waisraeli wanasikia habari ya Mungu. Mungu anawaambia mtaua kondoo, waliua. Mtakula kondoo, walikula. Damu mtapaka, walipaka. Na usiku wa leo mtaenda, walienda. Haleluya. Kisha wanapoenda wakitazama nyuma yao, wakitazama nyuma yao wanasema shetani ah. Walikuwa kama porosa wenyewe. Wakitazama nyuma yao tu wanasema shetani ah, nani jari. Kisha shetani ndio anabajaribu, wanatombokea Musa. Nani alikuambia utufundishe kuokoka? Ungetuacha sisi tufanye dhambi, tuabudu sanamu, tutumikie miungu. Ilikuwa inatutosha. Sababu kuokoka yako inaacha shetani ananijaribu, yuko nyuma yangu. Nikitazama shetani yuko, nikitembea shetani yuko, na tukikaa shetani yuko pale. Mungu akasema, je vais trouver une solution. Alléluia. Nitafanya ishara moja, niwafunike wingu. Na mtakapofunikwa wingu, wingu litagawa kambi ya shetani na yenu milele. Ninaweza kurudilia? Mungu akafikiri nilete kitu ambacho kitawafanya hata siku moja msifanye nini? Msione tena shetani. Nitaleta wingu. Na wingu liliposhuka likagawa kambi ya shetani kwa kambi ya Israeli. Ninajifanya comprendre. Alafu Mungu akamwambia Musa, acha walalamike, makaburi, tungekufia Misri, maana yake hapa uko makaburi, ilikuwa mzuri tuendelee kutumikia shetani. Ile malalamiko ni ya wenyewe waliokoka, lakini hawajui wingu. Haleluya. Mtu aliokoka hajui wingu, anaweza kulalamika, na akitazama nyuma yake anaweza kuona shetani, akitembea anaweza kuona shetani, hata katika chakula anachokila anasema shetani yuko ndani ya hii chakula. Iliomba wingu. Wingu lilipofika, maandiko yanasema malaika aliyekuwa mbele akageuka kuja nyuma, wakakutana ya kwamba wingu linaanza kuangazia kwa mbele, lakini wakomentateri wengine wanasema wingu lilifanya kwa gisi wa nyuma wakae katika giza kubwa. Ni watu gani? Wao walikuja wanafuata kwa giza kubwa kutokana na wingu, na walio mbele walitembea ndani ya bahari. Kwa nini? Kwa nuru kubwa, sababu wingu linawaangazia. Nguvu za wingu kwa wamoja linakuwa nuru, kwa wengine linakuwa pigo. Alafu likawavuta kuwaleta polepole waingie katika bahari kwenye siku yao ya ngapi? Ya mwisho iko naenda kutangaziwa. Wandugu, wakati somo iko napitika hapa nimeshangaa, kumbe wingu hatulijui, tunalisikiaka. Wingu lilipokuja, Waisraeli waliona mara yao ya mwisho adui yao mkubwa ambaye ni Farao. Walikuwa wamenyang'anya vitu ule usiku, waliingia kwa kila mmoja, nipatie dhahabu, nipatie fedha, Sababu tunatumikia miaka 400 amia tulipaka mtie hapo. Wale wapa hawakuwapa. Kisha walipoona tena wanakuja, nguvu zenyewe waliingia nazo kwa Farao wanyang'anyi zikawaisha ndani juu hawana ubatizo. Wakaogopa tena, ijapokuwa walikuwa na nguvu walipofika katika nyumba ya Mumisri alitetemeka kiwaona. Lakini wakati Farao alipowafuata tena, sababu hawana wingu, wanaogopa, wanasahau nguvu zenyewe walikuwa nazo jana, wanawaza nazo zimeisha. Alafu Mungu akasema hapana, mtabatizwa na mtakapobatizwa hamuwaoni tena, wingu na maji vitakutanana, muingie ndani ya bahari. Alafu wanapomaliza kuvuka, wanaangalia gisi wingu limefanya kazi. Si wao walifanya kazi, si kwa wimbo wao, lakini wingu lenyewe lilifanya kazi. Asema na nyinyi mnakuja sehemu kuu mbio mbio. Na Mungu akasema leo Wamisri watajua kama mimi ni Mungu. Watajua sababu wakubwa wao apare wazaliwa wa kwanza walikufa na waongozi wao. Na ile siku ilikuwa catastrophe. Iko sawa gisi niwapatie kwa mifano ya mainstitution zetu za hapa. L'armée, l'Assemblée nationale, le Sénat, le gouvernement na présidence, wote wanafuatana. Sasa ndio warudishe nyuma. Mko mnasikia? Iko nchi sawa Congo, nous avons 500 députés, 120 sénateurs, 58 ministres, la présidence na conseillerie zote za wana wakubwa wakubwa wanapanda mafarasi. Kisha tutie armée, général ceci, général cela, colonel ceci, colonel. Bote wanafuata waende warudishe wale maadui, wale wafanyakazi wameenda, tutawarudisha watutumikie. Kisha Mungu anasema leo je me fais à cette histoire là. Wandugu, kama siku moja wingu linatutembelea, maandiko yanasema lilikuwa kwao usiku na nini na mchana. Kama tunataka kufanya dhambi, inaomba wingu lisikuwepo. Sababu likakuwa pale mchana litatuona, likikuwa usiku litatuona. Mzee Kalumela alifundisha zamani, alisema kama Yosefu alishindwa kuzini na mke wa Potifari, nini limkataza? Alimwambia nitafanya namna gani tendo hili na Mungu iko hapo. Yeye alienda na Mungu, yeye iko naona Mungu na mke wa Potifari, wala yeye haoni Mungu. Yale macho tofauti ndio yanatusaidia kuishi. Alafu wakati Mungu iko anasema wingu litakaa nanyi usiku na mchana, ça signifie quelque chose. Na wakati itakapokuwa usiku kwenye mungesema kunakuwa kagiza, si usiku kunakuwa kagiza. Na watu wanaogopa usiku, wasema shetani anatumika sana usiku. Sasa kwa Mungu yeye ni occasion pawe nini? Nuru. Kama kijana mmoja, wakati kwa vijana tulikuwa tunauza walevi, wakati walikuwa wanakunywa ka 6 kisha lewa anaweza kujikoyolea fasi yote. Et tu les vois en train de faire pipi. Wakati kuna kojoa hawazake kama iko anaonekana na watu. Anawazaka ni giza kubwa yenye iko ndani ya kichwa cha nani? Chake yeye. Anasema hii giza, hii giza iko hapa. Maana watu wote wako na giza, wako ndani ya giza yao. Et il fait pipi na wakazana na wakwe wapite, hahangaiki. Kwa sababu kuna nini? Giza kubwa. Alafu c'est le contraire. Wakati Mungu aliona hata tembea na watu walioitwa, walimwanga damu, wamepakaa damu, wamekula Pasaka, lakini wakitembea wenyewe watamkosea. Watakuwa wanaangalia shetani kila siku. Akatuma mara moja wingu kwa mfano wa Roho Mtakatifu. Tembea nao siku zote. Alafu watu walipoona wamekuwa na wingu na ya kwamba adui hayupo tena, wakaimba wimbo. Je m'imagine wakati somo iko napitika hapa, wakati wako naimba ule wimbo wa 15 wa Kutoka. Wakatoliki waliimbaka hivi: farasi pamoja na wapanda farasi amewatupa baharini. Kama wako wanaimba ile wimbo, unatia kidole juu useme mimi naona shetani iko hapa. Mimi naona Farao huko. Mimi nafikiri Farao amefika hapa. Si vile tukamate ile assembly useme ndani useme wako ngambo ya bahari. Sema Farao iko, Farao na iko nguvu shetani. Nisiseme shetani, Farao. Mnaona kisi Farao iko nguvu. Watu wenyewe wamevuka bahari. Watakujibia nini? Akose uko na mashetani mwenye haleluya.
Tumemwona ameteketea. Useme na jeshi lake aseme, ah, la wapi? Selime. Unasema boss, una mawaziri wake wale mambo ya nje na wote wame. Haleluya. Na nafikiri wale walifikiri ya kwamba wangerudi Misri ni sababu walijua hakuna tena Farao. Waliweza wakafika kule watakuwa mafarao, watakuwa mawaziri, ndio waliambia Musa, sisi tunapenda turudi. Et pourtant kwa njia ambayo inaongozwa na wingu, il n'y a pas de retour. Mwanyi wa hola. Si vile? Kama unawazia kurudi, omwe ufanye nini? Na watu wenyewe wanasema kase waliokoka walirudi, hawaja kuwaka ndani ya safari inayoangaziwa na nuru ya Mungu. Sababu kwenye nuru ya Mungu inaangazia, ukiwaza tu kurudi hautafika, umwe ukufa. Donc soit tu arrives, soit tu meurs sur la route. Au utafika ama utakufa. Na ndio tunashangaa kuona tukiwa ndani ya mkutano kama huu, mtu anaweza kusema shetani hapa. Utasema huyu inaomba pafike nuru ya kumwangazia. Anatembea gizani sababu nuru akiwepo Farao haiko, hataonekana tena. Lakini Mungu abariki basi yule ambaye ametuhudumia kwa neno la utamu hivi. Le baptême est une inauguration d'une nouvelle voie. Nuru iliposhuka pa kwenye kwake njia ikaonekana, nani alishika pita ndani ya maji? Bo, wale watu ya Vitshumbi wanatembea juu ya bahari, juu ya maji, ndani ya chombo. Kisha wanakuambia sema kuanzia Vitshumbi mpaka Katundu hapata kuwa pirogi, watu wanashuka ndani ya maji. Vitshumbi hadi Katundu. Si vile? Kisha maji inajigabula, dairi kwa bahari kubwa kuliko hii ya Vitshumbi. Ça pris du temps, mnaingia mule mubahari pale Vitshumbi, kisha unakutana maji inaisha kuya huku ingine huku. Mnashuka kule mnatembea juu ya matope na ng'ombe zenu na watoto. Na wewe fuite imbécile juu ingie ndani ya maji. Juu unapaswa kusema hii mai. Mwenye kuna kile kusema hii mai haitarudia. Hii itarudia hapa, itafunika watu. Mwenye kuna kile atawazia. Lakini katika upumbavu waliopewa na Mungu, sababu neno la msalaba ni nini? Ni upumbavu, wakaingia ndani. Lakini imbécile zaidi ni mwenye hana na Mungu na anaingia katika njia takatifu. Ule ni imbécile zaidi. Kisha wako wanatembea, wanafika sema hapa ndio taliha inaingiliaka. Wanaipita. Sema ile ni nani, ni Rutshuru ile. Na wanatembea ti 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 ti. Wanavuka Katundu. Na wenyewe wafika kule sijui niwaambie nini. Wakati wanaisha pandia Katundu pale wanaikala juu ya mwalo, wanaanza kuangalia na Farao tena na akisema Musa wewe kuokoa haoya itupatiaka na nje yenye mlifanya muujiza na adui amepita ndani. Musa anasema ndiyo, lakini fyoto mwache waingie wote. Walipoingia wanakaribia, Mungu akasema ile ile fimbo uweke juu ya maji, njia imeisha na haitarudiliaka tena. Depuis siku zile hatujasikia wengine walivuka ndani ya bahari ya nyekundu, dala mer rouge, hakuna wengine walishavuka ndani. Basi ikawa Mungu anatafuta kujitukuza. Kwa mwisho, on peut bien sortir de l'Egypte. Unaweza kutoka Misri kwa kusikia habari njema ya kuokoka, unaenda unakula Pasaka, na wakati adui kwa watoto wako wanakufa unafurahi, lakini ungali na probleme moja, nuru ya kukuangazia. Nyewe wote mlishakaokoka, lakini inawezekana nyote hamuna ile nuru ya kuangazia. Ndio tunasema leo Mungu shusha nuru iangazie kila mmoja wetu. Haleluya. Tutaimba kipande kimoja cha wimbo, alafu huduma ya kulokota sadaka tutakuwa tukijitayarisha, na vile vile tutakuwa tukijiandaa kwa matangazo. Na nafikiri kama hatu.